Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu hatua za nidhamu dhidi ya baadhi ya wanachama na viongozi wa chama kukihujumu chama. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kuwa kamati ya utendaji ya chama wilaya ya Ubungo ilikutana siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 2017. Pamoja na mambo mengine, iliwataka baadhi ya wanachama kuja kujibu tuhuma wanazotuhumiwa. Wanachama walioitwa katika kikao hicho ni: moja, Twaha Rashidi, mwanachama wa tawi la Kisangani. Namba 2 ni Mwinyi Hamisi Mrola, mwanachama wa tawi la Stopover. Namba 3 ni Halidi Singano, mwanachama na katibu kata wa kata ya Kigogo. 4 ni Jumanne Asmani Ali, mwanachama na katibu wa tawi la Kosovo. 5 ni Kasim Hamisi Chogamawano, mwanachama na mjumbe wa kamati ya utendaji kata ya Manzese. 6 ni Julius Mtatiro, mwanachama na mjumbe mkutano mkuu wa chama ngazi ya taifa kwa uteuzi wa mwenyekiti wa chama taifa. 7 ni Yusufu Kilema, mwanachama na mwenyekiti wa kata ya Mabibo. Wanachama hawa wamepatikana na tuhuma za kukihujumu chama na wakatakiwa kufika katika kikao ili kujibu tuhuma za kujitetea kama inavyoelekeza katiba ya chama kifungu cha 11 6 kwenye mabano. Wanachama hawa hawakuja kujibu tuhuma zao. Baadaye waliendelea kukihujumu chama katika uchaguzi wa marudio kushirikiana na Chadema katika uchaguzi huo, huku chama cha CUF kikiwa na mgombea wa ubunge katika uchaguzi huo. Hivyo, kamati ya utendaji ya wilaya Ubungo imeamua kutoa ufafanuzi wa katiba ya chama na tamko kwa wanachama na viongozi wa chama kama ifuatavyo. 1. Ndugu Julius Mtatiro, yeye amesita kuwa mwanachama kwa makosa mawili. 1, hajalipia uwanachama wake kwa miaka 3 sasa, huku katiba ya chama ikisema kuwa kama utasita kulipia kadi yako kwa mwaka mmoja mfululizo tu unasita kuwa mwanachama. Katiba kifungu cha
Moja D kwenye mabano.
10(1)(d) kwenye mabano. 2, amepoteza uwanachama wake kwa kushindwa kuiheshimu katiba ya chama na masharti ya uwanachama wake. Katiba kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza e kwenye mabano. Hivyo ndugu Mtatiro sio mwanachama wa CUF, na kwa kuwa alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, basi tutamwandikia katibu mkuu wa chama ili kumjulisha hili na yeye sasa achukue hatua zaidi kwa mujibu wa katiba ya chama. 2, ndugu Kasim Hamisi Chogamawano na ndugu Twaha Rashid, wao wamesita kuwa wanachama kwa sababu wamejiunga na chama kingine, wamejiunga Chadema ila wanajificha ili waihujumu CUF, ikifa ndio wanajitangaza rasmi wao. Taarifa tulizonazo, Chogamawano ni mwanachama wa Chadema tawi la Kilimani na Twaha ni mwanachama wa tawi la Midizini. Matawi yote hayo yapo katika kata ya Manzese. Hawa wamekiuka katiba kifungu cha 10 kifungu cha kwanza G kwenye mabano. Ndugu Mwinyi Hamisi Mzola na ndugu Yusufu Kilema wao wamesita kuwa wanachama kwa kukiuka masharti ya wanachama wao katika mstari ya wanachama na ni lazima kukiunga mkono chama na mgombea wao
Na mgombea wa chama.
na mgombea wa chama. Sasa wakati chama kimesimamisha mgombea kata ya Saranga, wao kwa kutumia nafasi zao za uongozi wa chama na kiserikali wakawa wanamnadi mgombea wa Chadema huku CUF ikiwa na mgombea katika kata hiyo, hivyo wametenda kosa la kikatiba na wanasita kuwa wanachama wa CUF na wanapoteza nafasi zao za chama na zile za kiserikali. Kifungu walichokiuka ni kifungu namba 10 kifungu cha kwanza e kwenye mabano. 4. Ndugu Halidi Singano yeye ametenda kosa la kumnadi mgombea wa Chadema katika mkutano wa hadhara na yeye amekiuka mstari ya wanachama wake, isipokuwa wenye mamlaka ya kumtangazia wanachama viongozi wa chama kata yake ni kikao cha kamati ya utendaji ya wilaya Kinondoni. Hivyo sisi Ubungo tutawaandikia barua viongozi wa wilaya na wapatanisha na ushahidi ili hatua ichukuliwe dhidi yake. 5. Ndugu Jumanne Asmani Ali naye amepatikana na hatia ya kukiuka maadili ya uongozi kwa kuandika kashfa kwa viongozi wa chama wa kitaifa kwa kumuita mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuwa ni Mungiki na anamuita bwana yule, pamoja na kunywa mara kwa mara, lakini aliendelea kumwandika vibaya. Kwa kuwa kumkashifu mtu kwenye mitandao ni kosa la jinai, uongozi utawasilisha ushahidi huu polisi ili bwana Jumanne akamatwe kwa kosa la uongozi umemvua cheo cha chama kuendelea kuchukua hatua nyinginezo. Mwisho, uongozi wa chama wa wilaya ya Ubungo unawataka wanachama na viongozi wa chama kufuata katiba ya chama na mwanachama yoyote atakayekiuka katiba ya chama achukuliwe hatua za kinidhamu. Uongozi wa chama wilaya ya Ubungo unawatangazia wanachama kuwa kuna nafasi ya kugombea udiwani kata ya Kimara na chama tumeamua kusimamisha mgombea. Hivyo kama kuna mwanachama ana sifa za kugombea udiwani basi aje ofisi achukue fomu. Tumeamua kujipanga ili kushinda udiwani wa kata ya Kimara. Asanteni kwa kunisikiliza.